Wa kilimo na mifugo nchini KALRO inalenga kuanzisha zoezi la utafiti wa mchanga katika kaunti 45 nchini ili kuboresha sekta ya kilimo biashara. Kulingana na msimamizi wa kituo cha KALRO katika eneo bunge la Matuga, kaunti ya Kwale, Daktari Finyange Pole, zoezi hilo linalofadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia serikali ya kitaifa litatekelezwa na maafisa wa kilimo nyanjani. Akizungumza katika kikao cha kutoa mafunzo kwa maafisa hao, Pole amesema kuwa zaidi ya sampuli 1200 za mchanga zitatumika kwenye utafiti huo katika wadi tofauti za kaunti hiyo ya Kwale. Zoezi hilo aidha linalenga kuwasaidia wakulima kutumia pembejeo inayostahili kwenye mashamba yao na kuongeza kiwango cha uzalishaji wa chakula nchini.
Kwa hivyo haina shida.
Nafundisha hawa maafisa wa kilimo wa wadi na wale wanaitwa agripreneurs wa wadi ili watusaidie kuchukua hizi sampuli za mchanga, maana kama KALRO hatuko wengi. Tunategemea hao maafisa wa nyanjani wa kaunti wa kilimo na wale agripreneurs ili waweze kutusaidia. Kwa hivyo hili zoezi ni kuwafundisha, maana hizi maeneo hizo sampuli hazichukuliwi katika kila shamba.
Tumeona jinsi ya kuokota hiyo sampling haimaanishi tukuja kwa mashamba tumekuja kwa njia mbaya ama njia ya kufanya mambo mengine ya ufisadi, bali tumekuja pale kuchukua ile sampling ili kutuwezesha kujua ni jinsi gani mchanga unaweza rutubishwa.
Itatusaidia kwenda kule field ambako tutakutana na wakulima, pia kuwaonyesha umuhimu wa mchanga wao. Unapochukuliwa sample inaashiria kwamba watasaidika kupata pembejeo ama kupata ile mimea watakaokuwa wakichagua kupanda, kwa sababu itakuwa imewekwa katika system, na wakitaka kujua mimea ile bora inafanya sehemu yao wataweza kuuliza na kuambiwa. Kwa hivyo ni hali ya kuboresha kilimo cha kisasa.
Unaweza ona kwamba mchanga wako pengine hauwezi kukuza mahindi vizuri kwa sababu ya mapungufu fulani ya madini, lakini unaweza kukuza mfano mmea mwingine kama vile watermelon. Sasa utakuwa una utaalamu fulani ama una ufahamu fulani kwamba lau nitataka kupanda katika shamba langu basi nipande mbegu fulani.
Naam, sasa tuelekee hadi kaunti ya Vihiga.